Tunapozungumza hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, tarehe 11 Aprili 2020 kuna maambukizi yapatayo 1,696,139 zilizothibitishwa katika nchi zaidi ya 200 duniani kote, nasi tukiwemo kama Watanzania, ambapo kati ya hao idadi niliyoitaja hapo juu 102,669 ambayo ni sawa na asilimia 6.1 wamepoteza uhai wao duniani kote, wakati watu 376,000 tu ndio waliopona. Tanzania, kama nilivyosema awali, takwimu zinaonyesha Tanzania kama moja ya nchi zilizoathirika ina takribani ya wagonjwa 29 mpaka leo waliothibitishwa, watano tu kati yao walioambukizwa wamepona na watatu wamepoteza maisha.
Ambalo ningependa niombe na kuhimiza kwa viongozi wetu wa dini, lakini pia na wananchi wote waelewe. Na hili ni lazima nikiri, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, ambaye hapa ndio tunaona anatoa uongozi, leadership, wakati huu wa janga kama hili. Alisema, na hapa tumeaswa, pamoja na hatua hizi za kujikinga, lakini tuendelee kufanya dua na maombi. Sasa dua na maombi yanaanzia katika ngazi za mtu mmoja mmoja, halafu yanakwenda katika jamaa au jumuiya. Kwa hiyo tuhimize wakati wa sala na ibada zetu, tusiache kufanya dua na maombi ili kuelekeza changamoto hii kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa neno lilitajwa leo na Mchungaji Samia kwamba sisi tunaweza kuwa vyovyote tulivyo kama binadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na ukitaka kusema katika njia chanya, unasema kwa Mungu yote yanawezekana. Ukimwona mgeni ambaye pengine amepenya kupitia njia za panya, taarifa zitolewe na tutachukua hatua. Mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni himizo kutoka kwangu na kutoka kwenye kamati ya usalama ya ndani kwamba katika kipindi hiki, kama ambavyo wenzetu viongozi wa dini wameona wazo hili na leo tukaandaa kusanyiko hili la viongozi wachache, sisi tuendelee kufanya mambo mawili makubwa. Moja, tuendelee kupokea elimu ya uelewa wa namna maambukizi yanavyoweza kupatikana. Tuendelee na kuwahimiza wananchi wetu namna ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tuendelee kuwahimiza wapokee uelewa na elimu juu ya hatua wanazopaswa kuzichukua kama wanahisi au wana mashaka hata ya mtu ambaye pengine wanadhani anahisiwa au anaweza kuwa na dalili za ugonjwa huo. Lazima uelewa miongoni mwetu uwepo, tunachukua hatua gani? Na hapa ndio maana nikasema wiki iliyopita kulizuka taharuki kule Soesama, zile hazikuwa hatua sahihi walizochukua. Kumbe uelewa upo, lakini hatua walizochukua hazikuwa sahihi sana. Lakini pia tuendelee kuwahimiza sisi wenyewe kama viongozi, lakini na wananchi wetu waendelee kufanya maandalizi na utayari, ili tusifiche wala hatusemi ugonjwa sasa umefika hapa, lakini tunazungumza utayari.
Kama ambavyo serikali ilifanya utayari hata kabla ugonjwa hujaingia nchini. Sasa fikiria kama serikali isingejiandaa na kuwa na utayari, alipoingia yule mgonjwa wa kwanza, nafikiria aliingilia hapa Arusha, tungefanya nini leo? Hali ingekuwaje? Lakini kwa sababu serikali ilikwisha kuwa na utayari na ilikwisha jipanga, jambo lile lilikabiliwa kwa njia sahihi, na ndio maana pamoja na juhudi za wataalamu, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kutuepusha na wagonjwa wale wawili wamepona na wameruhusiwa kurudi nyumbani.